Siku ya sisi kupata maelekezo, siku ya ufunguzi ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna siku ya kufunga, siku ya Ijumaa. Kutakuwa na kama robo siku nyingine ambapo tunaita viongozi wetu wa wizara na viongozi wa kitaifa pia watupe direction kwamba sisi maengineer tutafanya jambo gani. Sasa katika hizi siku tatu ambazo zinaanza kesho kujiandikisha, mwaka huu tumekuja kivingine. Kusanyiko hili litakuwa na watu kama 3,500 wahandisi, lakini pamoja na waandishi wa habari na watu wengine wadau tunaopendana nao tutafika 4,000, 4,500. Ni hazina kubwa, ni watu wengi wenye afya njema. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu kuchangia damu. Tumeshirikiana na ndugu wetu wa Damu Salama, kuanzia kesho tutachangia damu. Wahandisi hataki kuishia tu kwenye kujenga vituo vya damu, kwenye kujenga hospitali, tutachangia damu. Na mimi mwenyewe kesho nitachangia damu. Na hili sio damu ya wahandisi tu, damu ya wahandisi itakuwepo nyingi, lakini na nyewe waandishi mtuchangie damu, na Mtanzania yote yuko anakaribishwa. Mambo mengine tutakayofanya katika siku hizi tatu, kwanza tutaingiza kundini watu wapya. Wale wanaomaliza shule tunawatambua. Tuna utamaduni shule, tunampa uzoefu wa miaka mitatu katika kachumbari yenye vionjo mbalimbali. Baada ya miaka mitatu anaiva, tunamsajili. Kwa hiyo tutaona pale wanafunzi takriban 45 kutoka katika vyuo vikuu 7 nchi hii ambavyo vinatoa degree ya uhandisi. Tutawapa vyeti, tutawapa zawadi, tutawapa laptops, tutawapa moyo, tutawaingiza katika maisha ya utumishi. Wao pamoja na karibu takriban watu 3,500 wanamaliza shule kila mwaka katika nchi hii kutoka vyuo mbalimbali na kutoka nchi za nje, wanaingia katika mikono yetu kama bodi. Lakini vile vile wapo walioiva, wameshakaa zaidi ya miaka mitatu, wameandika ripoti zao, wameshakuwa wahandisi mahiri. Wale tutawaapisha, watakula kiapo hadharani wakishuhudiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakiahidi taifa hili kwamba wataweka maslahi ya umma mbele na maslahi yao wataacha nyuma. Vile vile kutakuwa na mijadala, mawazo makuu ya kitaaluma, tumefika wapi? Na mwaka huu tumesisitiza zaidi katika dhana ambayo kwa Kiingereza inaitwa local content and skills management, kwamba katika taifa letu wenyewe lazima watu wetu wenyewe washiriki katika ujenzi wao. Local content ni ushirikishwaji wa rasilimali za ndani, ambapo ni bidhaa na huduma za ndani katika ujenzi wa uchumi wetu sisi wenyewe. Lakini hiyo mada ya pili inaitwa skills management. Lazima weledi uende na kasi ya mabadiliko. Kisingizio kikubwa kinachotoa watu wetu kwenye ushindani ni kasoro ndogo ndogo sana katika weledi wao. Kwa hiyo kama tunavyoweza kusimamia rasilimali zingine, rasilimali ya ujuzi na yenyewe inatakiwa isimamiwe kwa kuiona inatakiwa kiasi gani, na tuandae watu wetu kuweza kushiriki katika miradi inayofanyika katika nchi yao. Nataka kusema maandalizi yamekamilika. Baadaye nitampa mwenyekiti wangu wa kamati aseme, na tunakaribisha watu, na kwamba Mlimani City ni katikati sasa hivi, ni katikati mpya ya mji wa Dar es Salaam. Patakuwa na pilika nyingi kesho, patakuwa na pilika nyingi zaidi Alhamisi tarehe 14 na Ijumaa. Kwa hiyo kama unaweza kama si lazima utumie barabara za karibu na sisi hapa, ni vizuri ukapita njia nyingine tukapunguza jamu. Kama si lazima utumie gari lako, ni vizuri ukatumia usafiri wa umma, bora tukapunguza tafrani litakalokuwepo hapa. Niwakaribishe.
Kwa jina ninaitwa Engineer Benedict Mukama. Kama mwenyekiti ninasimamia maandalizi yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Na maandalizi kwa ujumla yanakwenda vizuri na yanakaribia kuwa mwisho, kufikia mwisho. Kama alivyosema msajili, tunategemea washiriki ambao ni wahandisi, mainly ni wahandisi, lakini vile vile kuna waandishi wa habari, kuna maonyesho watakaoonyesha maonyesho ya teknolojia mbalimbali na ubunifu katika viwanja hivi, na kuna vile vile wahandisi kutoka nchi za nje watakaohudhuria. Kwa hiyo takribani na wengine watahudhuria kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo jumla yake kwa ujumla ni zaidi ya 4,000 watashiriki katika mkutano huu. Kwa hiyo maandalizi yamefika pazuri, tayari ukumbi upo umeshaandaliwa wa kutosha hapa Mlimani City. Viwanja vya nje tayari kuna mabanda yameshajengwa kwa ajili ya maonesho ya teknolojia na ubunifu mbalimbali. Watoa mada tayari wamesha confirm, wameshaandaliwa, na washiriki sasa tayari pia wameshatangaziwa, wakiwemo na nyie. Msisitizo ni kwamba kila mmoja wetu ahudhurie na ashiriki kwa namna yake ili kufanikisha maandalizi haya. Viongozi kama alivyosema msajili wameshakaribishwa na wamesha confirm wengi. Kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, wabunge, kuu wa mkoa na wakuu wa mkoa wengine ambao pia ni wahandisi, mainjinia pamoja na wilaya. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni mkutano mkubwa sana na ni mkutano pekee mkubwa unaofanywa na wahandisi mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwetu sisi wahandisi kwa kweli mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu unatukusanya sasa kutoka sehemu mbalimbali kutoka Tanzania na tunakutana hapa. Kwa hiyo tunabadilishana uzoefu. Maandalizi yako kamili na tunawakaribisha sana sana. Mtusaidie pia katika kuandika kwenye magazeti na vyombo ili watu waweze kuja na kushiriki kwa wingi.